Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Mathayo. Tunasoma Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Yesu alijibu akawaambia tena kwa mithali akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye arusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja arusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani mwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu na wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo ni Jumapili ya 28 ya mwaka hii wa Kanisa. Somo la kwanza na somo la Injili linazungumza jambo moja, lakini katika hali tofauti. Tukijaribu kuangalia katika masomo haya mawili, tunaona jambo jema la karamu ya harusi. Katika Biblia Takatifu, karamu hii ya harusi ilikuwa inaashiria upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Lakini upendo huu Ulimaanisha kwa watu wa Israeli ambao walitamkiwa kwamba taifa teule la Mungu. Na mfano wa harusi hii katika sasa somo la Injili, tunaona baba harusi ndiye Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu. Bibi harusi ni wanadamu wote ambao wanamwamini Mungu. Na hapa tunaona watumwa, hawa ni watumishi, mitume, wainjilishaji, au kwa maneno mengine wainjilisti, wa kulibeba neno la Mwenyezi Mungu na kulipeleka kwa watu. Tunaona katika hili somo la Injili, Mungu anataka tutambue zaidi juu ya ufalme wake. Na ndio maana Yesu Kristo anajaribu kusisitiza mifano mbalimbali inayoelezea ufalme wa Mungu. Kwa yule ambaye anataka kuingia ufalme wa Mungu, kuna kanuni za kufuata ili aweze kuonana na Mungu uso kwa uso. Na somo hili la Injili linatuonyesha wazi kwamba Mungu anawaalika watu wote katika sherehe ya karamu yake pasipo ubaguzi, wenye dhambi na wasio na dhambi, wanaostahili na wasiostahili. Mungu hana ubaguzi. Lakini baadhi ya watu wanaukataa mwaliko huu, na ndio maana Yesu anasisitiza sasa katika somo hili la Injili ukuu wa Mungu katika maisha ya mwanadamu, na anataka kutufundisha sisi juu ya ufalme wa Mungu. Katika somo la Injili kuna mambo makuu matatu tunaweza kujifunza. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu hashindani na wanadamu. Jambo la pili, umuhimu wa vazi la harusi, umuhimu wa vazi la ufalme wa Mungu. Na jambo la tatu, waitwao na wateule. Tuanze na jambo la kwanza. Mungu hashindani na wanadamu. Mungu katuumba kwa sura na mfano wake yeye mwenyewe, na anataka tumfuate yeye. Na ndio maana katika Ukristo wetu tulianza kubatizwa, kumvaa mwanaye Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Lakini baadhi yetu tulibatizwa katika hali ya umri mdogo, tukakuwa, tukamwasi Mungu, tukamkataa Mungu. Baadhi yetu wakabatizwa umri wa kati, wakakuwa, wakafuata mafundisho ya Mungu ipasavyo. Mungu akawachukua na kuwaingiza katika ufalme wa Mungu. Wengine wamebatizwa katika umri mkubwa, wakaishi ipasavyo Ukristo wao, Mungu akawachukua na kuwaingiza katika ufalme wake. Hivyo tunapomkataa Mungu, tunapomkataa mwanaye Yesu Kristo, Mungu hamlazimishi mtu yoyote katika kumwita na kuingia ufalme wa Mungu. Anamwacha, anatengeneza watu wengine na kuwapa zawadi ya ufalme wa Mungu.
Hivyo Mungu ashindani na mwanadamu, wala amlazimishi mwanadamu kumfuata mwanaye Yesu Kristo. Ni hiari yako kuishi kanuni, taratibu za kumtafuta Mungu kwa wakati wako. Ukizembea unateketea, unaangamia, unakufa na uone ufalme wa Mungu. Ukizingatia mafundisho yake ipasavyo, hakika tunaweza kuuona ufalme wa Mungu kwa nyakati zote, aidha hapa duniani na baadaye kuingia mbinguni. Mara nyingi wabatizwa waliobatizwa kwa jina la Yesu wana visingizio vingi mno. Kimwambia leo nenda katika sala za jumuiya, utasikia mimi niko busy kidogo na kazi ofisini, nataka kwenda kumalizia. Naomba mtoto nenda kaniwakilishe. Naomba nyie mama au mke nenda kaniwakilishe. Baba naye anasema vivyo hivyo. Mwishoni mwa siku kila mmoja yuko busy na shughuli za kidunia na kuacha shughuli ambazo zinakukomboa roho yako. Na hii inaenda sambamba na somo ile Injili. Mfalme anawaalika watu katika karamu. Karamu kwa maneno mengine ni furaha ya kuwa karibu na Masia, kuwa karibu na Mwokozi wako. Watu wanakataa kata kata, wanakwenda shambani, wanakwenda kuchunga ng'ombe, wanakwenda kuzika na kadhalika na kadhalika. Yesu naye hivyo hivyo alipokufa akafufuka, akawaambia watu, nifuateni. Watu walikuwa na visingizio vingi. Naomba kwanza unipe ruhusa ya kwenda kumzika baba yangu. Yesu anamwambia wache wafu wazike wafu wao. Na mambo mengi ambayo watu waliweka vizuizi vya kuto kuitikia wito wa Mungu. Na leo hii hata katika jamii yetu tuna visingizio vingi. Ukiitwa kwenye kongamano, ukiitwa kwenye mikutano ya kiroho, tunakuwa na mambo mengi sana. Hatuko tayari kukubali mwaliko. Tunaalikwa leo hii, mimi na wewe tukubali mwaliko, kwa sababu Mungu ashindani na mwanadamu. Ukimkataa leo, mwingine atakuja kesho, atamkubali na atakuacha wewe nyuma, naye ataingia ufalme wa Mungu. Ukimwasi Mungu leo, mwingine atamkubali na hivyo kuingia ufalme wa Mungu. No compromise katika ufalme wa Mungu. Mungu hakulazimishi, kwa sababu anajua ukikubali kwa moyo wako hata kuacha katika mahitaji yako, atakujibu kadiri ya imani yako kwake yeye, tena haraka. Hivyo sisi nasi tujitahidi kwa wepesi wa kukubali mialiko. Huwezi kujua Mungu anataka kuzungumza na wewe nini. Mialiko inaweza kuwa katika hali ya semina za kiroho. Shiriki. Huwezi kujua katika kukanyaga katika eneo hilo la semina, unaweza kumfungua mwanao labda ambaye ni mlevi. Unaweza ukamkuta ndugu yako aliyekuwa anataabika kwa magonjwa akapona kwa kukubali tu mwaliko. Unaweza ukajikuta unapata ajira ghafla kwa kukubali tu mwaliko, kwenda kusikiliza neno la Mungu, kwenda kushiriki Karibu na Bwana wako, milango ya baraka inafunguka. Kuna baadhi ya vijana na sasa hivi tumefunga shule vyuo, wanasema sasa mimi kwenda kanisani haifai tena. Anakaa hata miezi 3 hajakanyaga kanisani. Hapo huyo anamwomba Mungu matokeo yatoke mazuri. Wakati huu una jitihada na kukubali mwaliko wa kusali, mwaliko ambao uko wazi kabisa. Unajua leo ni Jumapili, kuna misa saa fulani inaanza inaisha hii, na saa fulani kuna misa ya pili, ya tatu. Mwaliko uko wazi, lakini huyu anakimbilia disco, anakimbilia kwenye kuangalia vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu muda wote mpaka saa 6, anakimbilia baa, halafu Mungu pembeni hajishughulishi, anakumbatia usingizi. Mungu hashindani na wanadamu, anajua itafika siku utamlilia yeye, lakini it will be too late, itakuwa umechelewa. Itafika siku utatamani ardhi ipasuke, lakini umechelewa. Mungu hakulazimishi, bali anataka kwa hiari yako umfuate yeye. Jambo la pili tunawafundisha siku ya leo ni umuhimu wa vazi la harusi, vazi la ufalme wa Mungu. Bibi na bwana harusi wanapojiandaa katika kufunga ndoa, wanafanya shopping, wanakwenda kila mahali kutafuta vazi aidha special, unique, itakayomfanya aonekane anapendeza. Na kuna wengine wananunua mavazi ya gharama, thamani ya juu sana, kwa uwezo wao. Jambo jema, jambo zuri. Na mavazi haya ni kwa ajili ya kujisitiri sisi kuwa katika hali ya usafi. Yanasaidia sana watu wengi. Sasa vazi la harusi ni vazi linalomuonyesha mtu kwamba huyu anakwenda kwenye hatua nyingine tofauti katika maisha yake, anakwenda kuitikia wito wa ndoa, kwa lazima awe katika hali ya usafi. Mungu anatutaka mimi na wewe leo hii tuvae mavazi yapasayo kuingia katika ufalme wa Mungu. Mavazi hayo ni kama yapi? Kuvaa mavazi au vazi la uaminifu, vazi la utu mwema, vazi la upole, vazi la unyenyekevu, vazi la utii, vazi lililojaa upendo wa Mungu ndani mwako. Na hili ndilo vazi ambalo linakuweka wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Vazi la toba. Tunaalikwa tujitakase, tujitayarishe roho zetu, na huu ndio mwaliko wa Mungu. Katika kila parokia kuna sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya maungamo, na kawaida padri anakwenda kukaa katika chumba hiko cha maungamo. Wewe kama Mkristo na unajua kwamba ni mkosefu, anza kutakasa roho yako. Hakuna ambaye analazimishwa kuungama, bali mafundisho ya Mungu yametuweka wazi kwamba maungamo ni sehemu ya kutuunganisha na Mungu katika hali ya usafi wa roho, na hivyo kupata kibali cha kwenda mbinguni.
Baadhi yetu tunavaa mavazi ya uchafu, yanaonekana kabisa nje mazuri, lakini ndani umeoza. Unavaa vazi la harusi, inaonekana nje la gharama na nzuri kabisa, ndani umeoza. Mungu anataka tuanze kwanza ndani, tujitakase dhambi zetu kwa toba, na hii ni ya bure kabisa, haina gharama yote kabisa. Ni wewe kujiachia kwa Mungu kwamba mimi ni mkosefu, nahitaji huruma yake ili niweze kweli kumpokea yeye na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Tujitahidi kila wakati na kila siku tuvae vazi la maisha ya fadhila ambayo hayo yanatufanya tufanane na yule aliyetukomboa, Yesu Kristo. Anatufanya tufanane na malaika wa mbinguni. Kuishi maisha na kuvaa vazi la fadhila, hakika hautaachwa nyuma hata mara moja. Wewe utastahili kukaa katika nyumba ya harusi. Jambo la tatu, waitwao na wateule. Katika masakramenti ya kanisa, sakramenti ya ubatizo inawaita watu wengi kuunganika na Yesu Kristo, na wengi wanakimbilia sakramenti hii kwa sababu Mungu sasa amewapa tiketi ya kupata jina itakayomwezesha kuingia ufalme wa Mungu. Si tena wa shetani, bali wewe ni wa Mungu kwa zawadi ya sakramenti ya ubatizo. Mungu anakuita tena kwa wingi kabisa, anakuita labda kwa maneno, akitazamia kwamba ukishakuwa sasa Mkristo kamili uishi kwa matendo Ukristo wako. Ni jambo la msingi kabisa. Leo hii tunaitwa majina ya Kikristo, lakini ubebaji Ukristo jina. Sio Mkristo ambaye anazingatia kanuni za Mungu, sheria za kanisa, amri za Mungu. Tunaitwa jina tu, na mara nyingi tunafanya show off. Ikifika wakati wa kukomunika, kwa sababu wewe ni Mkristo, hata kama umetenda dhambi, unakomunika, unampokea Yesu. Sasa mwili wa Yesu unakuwa ndio relief food, relief food ambao ni kitu kiovu sana. Mwili wa Yesu sio relief food. Nilipokuwa Sudani, mama mmoja alikuwa anakuja kukomunika, kambeba mtoto nyuma ya mgongo wake. Alikomunika vizuri sana, mwili wa Kristo, amina. Alafu baadaye akampadre, mtoto wangu mpe mwili na yeye. Nikamwambia mama, hii sio relief food. Kwa sababu kule unaona maantelope, mandege yanakuja yanamwaga chakula WFP. Kwa hiyo ndio relief food, kwa kila mtu anakula. Si hivyo. Kwa Mkristo lazima aishi kanuni na taratibu za kanisa, ziko wazi. Usiwe Mkristo jina, bali uwe Mkristo wa maneno na matendo. Hapo ndio wito unaanza kwenye masakramenti mengine. Huyu kaingia katika sakramenti takatifu ya ndoa, ni wito wa Mungu. Lakini akifika miaka 10 labda 20, anakata tamaa, anaondoa maagano ya Mungu, si kwa hiari, Akatii, akakengeuka. Huyu ni padri, ni mtawa, ameitwa na Mungu, akakubali kuacha yote. Mungu akamteua kwa sadaka alizofanya kwa familia na kanisa, kusimama kama kiongozi wa utetezi wa roho za watu. Kwa kuna waitwao na wateule. Yesu alipopanda mlima Tabor na wale mitume watatu, alipofika tu kule juu akawaambia mitume na kwenda kusali. Alipokuwa na sali, mavazi yake yakabadilika, yakawa meupe. Upande wa kulia nabii Musa, upande wa kushoto nabii Isaya. Sauti ikalia mbinguni, mbingu ikafunguka, Mungu akazungumza na watu. Musa na Eliya, sorry Isaya na nabii Eliya wakashangazwa na Mungu. Mungu anawaambia ulimwengu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Nabii Eliya na Musa hao wakaondoka. Mungu akamteua mwanaye. Kamteua mwanaye kwa sababu amefuata maagizo ya Mungu, amefuata Mungu anayotaka. Hivyo wewe kama umeitwa, kama umeteuliwa, lazima Mungu angalie nyuma ya maisha yako. Umetimiza wajibu wako kama Mkristo? Na ndio maana katika somo la Injili tunaona baada ya watu wote kukataa, yule mfalme anamwambia nendeni kachukue kila mmoja huko, na wote wakaingia katika ukumbi. Na baadaye anamwona na yule ambaye ameingia lakini hana mavazi ya harusi. Mfalme akamwambia, ondoka, ustahili kukaa hapa, una mavazi ya harusi. Kwa maneno mengine, wale wanaoitwa, wale wanaoteuliwa wanatakiwa kuzingatia yanayohitajika katika nyumba ya Mungu. Huwezi kuingia kanisani na malapa malapa. Siku hizi wanasema huwezi kuingia kanisani na suruali mlegezo au na pensi nyanya au na skin tight. Unatolewa, unafukuzwa, kwa sababu ulipo ndipo mahali patakatifu. Unastahili kuishi maisha matakatifu, kuyasikiliza matakatifu, kuyaangalia matakatifu, kuyashika matakatifu, kuyatafuta matakatifu, kuyakumbatia matakatifu yanayotokana na nyumba ya Mungu. Hivyo ustahili kuingia na mavazi holela holela, ovyo ovyo. Fundisho kwamba hapa unapokanyaga ni patakatifu. Anza kuanzia moyo wako, roho yako, nafsi yako na mwili wako, ili uweze kuurithi ufalme wa Mungu. Tumwombe Mungu Baba siku ya leo akamjalie kila mmoja wetu neema ya kukubali mwaliko wake mahali popote pale, na atupe vilevile njia ya kuweza kumtafuta katika Miito mbalimbali ya kanisa. Zaidi akamneemeshe kila mmoja wetu na baraka zake ili tuweze kuitikia wito au mito mbalimbali katika kanisa. Zaidi tuenende katika kuishi na kuvaa mavazi ya heshima, mavazi ya utii, mavazi ya uaminifu, mavazi ya unyenyekevu, ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Hivyo tunaalikwa kuamsha roho zetu na kumruhusu yeye apenye ndani mwetu na tuone utukufu wake katika maisha yetu ya sasa na baadaye katika Ukristo wetu kwake yeye, na zaidi kwa mfano bora kwa wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.